Hatimaye msanii mkubwa kabisa Marekani maarufu kwa jina la Jason Derulo jana ameshindwa kabisa kuamini kile kitu ambacho kimetokea, na kuna maneno mazuri kabisa ambayo amemwambia Diamond Platnumz baada ya show ambayo imefanyika siku ya jana, na show hii ilikuwa ni show ya Jason Derulo, lakini baadaye pale akamwalika Diamond Platnumz kwenye stage na wakafanya vizuri kabisa na vitu kama hivyo. Sasa Jason, namna ambavyo amepokelewa na Waafrika, lakini pia namna ambavyo ameiona nguvu ya Diamond Platnumz, kuna maneno ambayo Jason moja kwa moja ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na kitu ambacho Diamond Platnumz sasa amekifanya. Unajua Jason alianza kupata umaarufu kipindi cha 2008 pale 2009 na alikuwa anafanya vizuri kabisa kipindi kile. Sasa imagine kuanzia kipindi kile 2008 hadi sasa hivi tupo 2024, Jason bado ni mmoja kati ya wasanii wakubwa kabisa duniani na watu wenye impact kubwa kabisa hapa duniani. Sasa leo hii Jason ameshindwa kabisa kuvumilia na amesema hapana, jambo hili itabidi niwaambie watu wote kuhusiana na nguvu ya Diamond Platnumz. Unajua msanii Diamond Platnumz mwaka huu mwanzoni kabisa alituelezea kwamba mwaka huu unaenda kuwa ni mwaka wa maajabu kabisa, kwa sababu alikuwa na mpango mkubwa kabisa kuhusiana na kubadilisha ishu nzima ya muziki wa hapa Tanzania, na kikweli kabisa kuanzia Diamond Platnumz atoe Komasava umekuwa ni wimbo ambao ni unafanya vizuri zaidi kimataifa na vitu kama hivyo, na hadi sasa hivi tumeona watu wengi sana wanacheza wimbo huu wa Komasava. Hii ni wazi kabisa kwamba mwaka huu Diamond Platnumz of course umekuwa ni mwaka wa mafanikio sana kwa Diamond Platnumz. Sasa baada tu ya show ya jana kufanyika, of course ilikuwa ni show nzuri sana na kila mmoja amefurahishwa namna ambavyo msanii Diamond Platnumz ameperform vizuri kabisa akiwa na Jason Derulo na vitu kama hivyo. Sasa moja kwa moja Jason akachukua video zote zile za jana na akapost kupitia Insta story na amesema siku ya jana show yake ilikuwa kama movie, namna ambavyo yeye pamoja na msanii Diamond Platnumz wamecheza na wameperform vizuri kabisa. Jason amesema ilikuwa ni kama movie, lakini pia Jason namna ambavyo amefurahishwa vizuri kabisa na Diamond Platnumz ameendelea pale, ameposti video fulani hivi na amesema lazima niweze kurudi Afrika kwa mara nyingine tena. Hiyo yote ni baada tu ya nguvu ambayo ameiona Afrika na jinsi ambavyo wa Afrika wamempokea vizuri kabisa Jason Derulo. Amesema lazima nije kurudi tena Afrika. Hivyo msanii Diamond Platnumz tayari amekuwa rafiki mkubwa sana wa Jason Derulo kwa sasa hivi, na kila mmoja anasema hii bwana ni jambo zuri sana kwa Diamond Platnumz kwa sababu itaendelea kumtengenezea connection nzuri zaidi. Sasa imagine kwamba Jason kwa jina lake lilivyo kubwa na vitu kama hivyo, leo hii anashinda kuposti video mbalimbali za Diamond Platnumz na vitu kama hivyo, na hii ni wazi kabisa kwamba alivutiwa sana na utendaji kazi na jinsi ambavyo msanii Diamond Platnumz alifanya performance kali kabisa siku ya jana. Bana, hapo chini utaniambia unajisikiaje kuona Diamond Platnumz anakubalika sana na Jason Derulo, na Jason amesema lazima aweze kurudi Afrika kwa sababu ameonyesha upendo mkubwa sana. Huu upendo pengine unatokana tu na baada ya msanii Diamond Platnumz kufanya hivyo kwa Jason Derulo, na sasa hivi unajua ukiingia tu kwenye akaunti ya Instagram ya msanii Jason Derulo utakutana na comments mbalimbali za Watanzania. Hivyo Jason sasa hivi anajua ni wazi kabisa kwamba anakubalika sana Afrika na hiyo yote pengine ni kwa sababu ya Diamond Platnumz au Diamond Platnumz amechangia kwa kiasi fulani. Bana, watu wengi wanasema Diamond Platnumz ana nyota balaa kabisa, ana nyota hatari kabisa. Hapo chini tukutane kwa pamoja, na asante sana, uwe na siku njema, na hapo chini usisahau kuandika comment yoyote. Asante sana.